Karibu kwa mfululizo wa updates kutokea Uhondo TV na updates katika ukanda wa kimichezo. Afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amevunja ukimya na kufunguka kilichoiadhibu klabu yake katika mchezo wa ligi dhidi ya watani wao wa jadi Yanga. Manara amesema kuwa Simba ilistahili kushinda mchezo huo kutokana na uwekezaji ambao umefanywa mpaka sasa, huku akiwarushia lawama baadhi ya wachezaji kwa kutocheza kama mashabiki walivyotegemea. Mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bao 2-2, Simba ikitawala kwa kipindi cha kwanza ambapo ilipata bao moja, huku Yanga ikiamka na kushambulia kwa nguvu katikati ya kipindi cha pili na kufanikiwa kurejesha mabao yote mawili. Katika ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameposti namna hii. Kwanza ameweka picha ya mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba Mohamed Dewji. Wachezaji wetu, mngekumbuka maneno ya huyu tajiri siku ya mchezo wa jana, hizi tambo za kupata duro zisingekuwepo. Wenzenu hawapati mnachokipata, wanapanda daladala hadi Mbeya, hawakai kempu nzuri, hawalipwi kwa wakati, hawapati bonus mzipatazo, lakini wanawazidi fighting spirit na commitment kwa mbali sana. Bado thamani ya jezi ya Simba kwa baadhi ya wachezaji wetu mnaiangusha. Kweli mpira una matokeo matatu, ila kwa jana, bila kupepesa macho, ile sare haikustahili kwa ukubwa wa Simba. Mmewaangusha sana mashabiki wetu ambao always wanakuja kuwapa nguvu. Mimi binafsi najiuliza nitakuwa nayo legitimacy ya kuwaita kwa nguvu washabiki uwanjani? Bodi yetu makini mmeiangusha, management tumeloa kabisa na mnampa wakati mgumu mno tajiri anayeweka pesa zake. Kifupi, baadhi yenu mmeboa mno. Akaweka alama ya mabano akaandika ukweli mchungu. Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram ameandika taarifa hiyo. Kwa taarifa zaidi kutokea Uhondo TV na updates za kimichezo kama hizi, hakikisha una subscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.